Sawa.
Huyu anakimbizwa na nini? Hasira zake za kuja ziishie kwangu hapa. Du, thubutu! Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu aniponya. Hii ulikuwa ni msala huu.
Nimefurahi sana kuwaona.
Ndio mkuu.
Kama mnavyojua, lengo la dhumuni letu kwa siku ya leo ni kuweza kula nyama, au mnasemaje?
Ndio mkuu.
Vumi, nenda katuletee nyama zetu. Unaweza ukaondoka.
Makereke.
Kalokembe.
Makereke.
Kalokembe.
Makereke.
Kalokembe.
Makereke.
Kalokembe.
Makereke.
Kalokembe.
Makereke.
Kalokembe.
Makereke.
Kalokembe. Mzee Bukwaya.
Naam mkuu.
Ishara hii katuma binti yako.
Nimeiona mkuu.
Hivyo hatupasa kufanya haraka tuondoke twende mahali alipo.
Ndio mkuu.
Binti, nyama zetu ziko wapi?
Mkuu, na mimi sijazikuta.
Mzee Bukwaya.
Naam mkuu.
Hili limekuwa tatizo kubwa sana.
Na mimi naliona mkuu.
Hivyo nenda kaangaze pande zote za himaya hii. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Unaweza ukaondoka.
Binti, nenda kila nyumba kachukue chakula kwa ajili ya kuendelea kujilinda. Tumeelewana? Unaweza ukaondoka.
Halo.
Halo, vipi kijana za hapo kijijini?
Si huku tupo wazima kabisa, sijui nyinyi huko.
Ah, tunamshukuru Mungu. Unayonaje maisha ya vijijini?
Kivipi Moses? Sijakuelewa.
Kiuchumi inamaanisha, nimekuuliza hivyo nikiwa na maana.
Maana ipi Moses?
Nataka uje tupige kazi huku, kuna mgodi umetema.
Wapi huko?
Mwakitolio namba 2.
Basi sawa, kesho kutwa nitakukuta Moses.
Okay, poa, ya kwangu yalikuwa hayo.
Nimekutana na fisi njiani, simpishi, kama kuniata aniate tu.
Nimekutana na haka kakondoo tena njiani. Sasa basi, sikapishi. Kakiingia kwenye anga zangu na katafuna.
Hivi wewe fisi, ulikuwa unioni eh? Unajua huu mwili huwa naugharamikia shilingi ngapi kwanza? Mpuuzi mkubwa wewe.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Hivi wewe kondoo, unanijua vizuri wewe? Tena nakuomba hayo maneno yako yaishie huko huko kwa ndugu zako. Kwangu mimi ni namba nyingine, nitakuvuruga ichanganyage.
Hivi baba ananionaje mimi eh? Au anafikiria kipi kichwani? Muda mwingine baba namwona kama punguani.
Ila nitajikaza tu ili mradi niufurahishe moyo wako. Ila inaniuma sana da. Michael, nakupenda sana mwenzako. Na sitaki mimi niumize moyo wako. Ila utanisamehe sana Michael.
Ngalainga na Regina.
Naam kiongozi, tumeitikia wito.
Sawa sawa. Chifu Ngalainga na Regina, nawategemea sana tena zaidi ya sana. Sasa basi, Chifu Ngalainga,
Naam.
nataka nikutume duniani ukawasaidie wanaoteseka na wanaoonewa. Ila nadhani sheria zetu nazijua. Sisi ni malaika, hatutakiwi kumwaga damu ya kiumbe chochote. Sisi ni kusaidia tu watu watoke kwenye majanga au shida. Ukienda kinyume na sheria, usinilaumu mimi, ulaumu ulimwengu wetu sisi. Unaweza ukaenda.
Maana mbona nataka kwenda kinyume na sheria zetu? Huyu kijana atakapokuja na wale kuku wawili, nitajua cha kufanya ili nimsaidie.